Swali zuri sana kwamba tumeonyesha elimu ya zamani hasa katika madrasa zetu ilikuwa bora kuliko hii, na ndio ukweli. Lakini swali ni kwamba kwa nini ni bora? Watu mara nyingi hawapendi kurudishwa nyuma, kwa sababu wanaamini hapa tulipokuwa tumeendelea zaidi kuliko jana. Hilo ndo tatizo, na huona kwamba mtu wa zamani anataka kuambia watoto sisi tulikuwa bora kuliko nyie. Kwa hiyo vijana mara nyingi hawapendi kuona jana ilikuwa bora kuliko leo. Lakini kipimo kikubwa ambacho hata wenzetu wa Kenya wameweka syllabus ya namna hiyo ni competence based syllabus. Ni mukhtasari wa elimu ambao unatizama uwezo, yani mtu anaenda kusoma ili aweze kivitendo, ajue kufanya, sio kwenda kuhifadhi tu na kujua nadharia mbalimbali na formula mbalimbali, bali anatakiwa awe ana uwezo. Kwa hiyo swali langu ni kwamba je, ukimlinganisha mwanafunzi wa madrasa wa zamani na wa sasa kiuwezo katika kusoma Qur'ani, katika lugha, katika fani nyingine mbalimbali, wako sawa sawa? Hawako sawa sawa. Maandalizi yale yalikuwa mazuri sana, yalikuwa na msingi mzuri. Na mimi nataka kwenda zaidi ya hapo. Msingi mzuri ni kwamba mwalimu na mwanafunzi walikuwa wanakaa uso kwa uso, hata kama mko wengi, atamsikiliza, atamrekebisha, atampeleka taratibu mpaka makhraji. Sisi sasa hivi tuna watu ni shekhe, lakini Qur'ani hawezi kuisoma sawa sawa, anavunja vunja lugha, anaweka dhamma mahali pa kasra na nini, anavuruga kabisa. Hawezi kufikia mahala pa ushekhe bila kujua haya mambo zamani. Kamwe haiwezekani. Na ilikuwa ukisema takhasusu yangu ni lugha, ilikuwa ni uongo zamani. Yaani masomo yote atayasoma shekhe, tamhidi yake atapitishwa kwenye lugha, ulumi lugha zote 10 na atazisoma vizuri, atafika kwenye fiqh atasoma, kuja kwenye usuli atasoma, yani atasoma vizuri yale masomo ya msingi. Sasa hivi kijana amesoma miaka 4, amesoma 6, lakini unakuta kuna kasoro ya mambo ambayo ni ya beginners, yani wale mubtadiin hayajui. Sasa tatizo ni nini? Tatizo ni maandalizi, ni namna ya elimu. Kwa wanasema kupigishwa mstari, unapigishwa mstari, lakini ilikuwa ni elimu ya kweli. Hata katika shule zetu, ndio nikasema Kenya wameanza hivyo. Ukitizama syllabus ya Cambridge huku kwetu inafundishwa, mtoto anakuwa competent zaidi, yani ana uwezo zaidi wa kutenda kuliko. Tizama wahandisi wetu, kuna watu wamesoma uhandisi, lakini akiambiwa kajenge daraja shekhe alipitiki. Lakini document ukizitizama amefaulu, amepata AA bali A+. Tatizo ni nini? Na zamani alikuwa hawezi kujenga, hawezi kusoma darasani tu, atakwenda atajenga pia, mpaka akimaliza yeye ni mjenzi. Ukitaka kuelewa uwezo unapimwa vipi, tizama kijana aliyekwenda katika umakenika akasoma kutengeneza magari, akawa anajua vifaa kwenye gari, anavifahamu vizuri, bali anaambiwa fungua hapo. Fundi anajua kwamba hajui huyu kutengeneza, lakini anapewa kazi ya kushika spana, sio? Namba ngapi hapo? Hapo namba fulani 12, achukua. Anakwenda anachagua namba nyingine. Ni somo hilo, sio? Anafungua taratibu, anafungua gari taratibu. Hizo plug vipi, umezionaje? Nishazifungua, haya. Zitizame, zinachoma hazichomi. Anakwenda taratibu yule mpaka anafikia anaifahamu gari. Alafu kuna mwingine amekwenda anachorewa gari nani ubaoni. Anaambiwa unaona hizi ndo zinaitwa plug. Na hizi plug zinafanya hivi na hivi na hivi, kazi yake ni hii, sio? Siku akija kukutana na gari atazitafuta plug mpaka aonyeshwe ziko wapi. Anaambiwa huwa zinakaa huku bwana, sio huko. Nataka kuzungumza huu uwezo huu. Sasa elimu ya zamani ni kwamba atasoma darasani kisha atakwenda kinadharia pale, atapewa kazi. Na hata mtihani atafanya darasani kisha atakwenda atafanya mtihani wa kivitendo pale, akitoka ni mtu competent, anaweza kukabidhiwa kazi yoyote ile. Ile shahada inasema kweli Haya, nenda kamchukue mtu alosoma uhasibu leo hii umpe kazi zako sasa, ndio utakoma. Si wapo watu wamesoma shekhe, haka mkabidhi kampuni yako, umwambie wewe una shahada, chukua kampuni hii. Utagundua vitu unaviweza wewe ambaye hukusoma, anakuvurugia. Ndio haya tunayozungumza sasa hivi. Kwa hiyo lazima tutizame mfumo wetu wa elimu wa zamani ulikuwa, hata wakoloni walipokuwa kwetu, ukipata mtu anaitwa ni injinia wa kitu fulani, alikuwa ni injinia kweli, na pengine alikuwa na diploma tu. Haya, kampime na mwenye master leo hii ya engineering katika hilo hilo, hawalingani. Pima kitu kidogo tu, katizame majengo ya zamani. Hawa mafundi wa majengo, tizama majengo ya zamani namna alivyokuwa yamenyooka, hayana crack. Haya, katizama mafundi wa sasa hivi, jengo ukilitizama wewe si fundi, lakini unatizama namna ilivyokuwa na mawimbi, nakwambia engineer huyo. Kwa hiyo tunataka kusema ilikuwa elimu ina misingi imara na ilikuwa ikimtoa mtu ni competent, yani ana uwezo sawa sawa. Katika dini ni hivyo hivyo, katika udaktari ni hivyo hivyo, na katika sekta nyingi tulizokuwa nazo. Kwa hiyo turudi katika mfumo utakaomwandaa mwanafunzi aweze kivitendo kulifanya jambo. Na mimi naamini kwamba mtu aliyesoma mambo ya mifugo alafu akikutana na Masai, yeye amemjua ng'ombe kwa kuchorwa ubaoni. Masai anamjua ng'ombe kuliko yeye. Na ile ni elimu, sio? Tatizo letu ni kuamini kwamba huyu kwa sababu ana mashahada na makaratasi anajua ufugaji kuliko. Hapana. Yule anamjua ng'ombe kuliko yeye, anajua tabia za ng'ombe, anajua mahitaji ya ng'ombe, anajua mbolea inayofaa kutumika. Mara nyingine anajua hata matibabu ya ng'ombe. Sasa hicho ndio nataka kusema kwamba hata katika hauza zetu, katika na nyie kama walimu mnafundisha vijana wadogo, hakikisheni wasiimbe tu. Shekhe, wasiimbe tu. Unamweka mmoja mmoja pale, unamsikiliza makhraji zake na asivuke akapelekwa tu na wengine kwa sababu ni kundi la pamoja. Hapana. Kila mmoja awe hawezi kuvuka sura mpaka ijue iliyopita. Tumeelewana? Allahu a'lam. Ndio, kwa mtoto mzazi ni wajibu kwake. La tukallafu nafsun illa wusaha la tudharu walidatun, lakini aya imeanza kwamba ala almauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf, wa ala almauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Mzazi aliyezaa ana wajibu wa kumvisha na kumlisha mtoto. Tunaongeza na hapo kumtibu na mengine yote katika mahitaji ya msingi. Hiyo ni hukumu ya kisheria. Tumeelewana? Lakini wajibu wetu sio kumlisha tu na kumvisha mtoto na kumpa hizi huduma tu. Hapana. Wajibu mkubwa wa mzazi ni kumlea mtoto. Kumlea, sio kumtunza. Kuna kumtunza na kumlea. Tumewahi kutumia huku nyuma lugha ya kufuga. Unapomtunza tu haitoshi kwamba umemlea. Tena matunzo yakitumika vibaya yanaweza kuharibu malezi. Mtoto anayepewa kila anachotaka ametunzwa huyo, lakini hajalelewa vizuri. Mtoto anayepewa uhuru, mtoto ambaye anachotaka kuvaa, anachotaka kufanya, anapewa, ametunzwa. Ni matunzo hayo, lakini hajamlea. Na tutizame sana sasa wanapotengana baba na mama, alafu kadaiwa matunzo, yule mtoto atapata matunzo, lakini hatopata malezi. Na malezi yanatakiwa yawe kwa pande zote, baina ya alaatifa aliyokuwa nayo mama na ukali aliokuwa nao baba, lazima vyote viwepo na balance ni ipatikane, mtoto aweze kukulia vizuri. Alielelewa na baba tu kupata kasoro, alielelewa na mama tu huwa na kasoro pia. Tatizo letu sisi ni kutizama, hasa katika ulimwengu wa kibepari, ni kutizama matumizi, matunzo, na ndio tuko katika suala la elimu. Walimu wengi sasa hivi tuliokuwa nao si walimu, ni wafundishaji. Wao wanafundisha tu, kisha akishafundisha somo anaondoka, sio walezi. Mwalimu ambaye hawezi kuingia darasani akamwambia mwanafunzi, wewe mbona hujachana nywele? Wewe hiyo kanzu yako mbona chafu? Mimi nakumbuka, sitaki kusema ni sawa au si sawa, nakumbuka wakati tukisoma mwalimu jitihada zake zilikuwa kubwa hata bila kumhusisha mzazi. Anamuona mwanafunzi haelewi. Kuna wengine ni slow learner, haelewi kabisa darasani. Mwalimu anafanya jitihada mpaka anamfanyia kombe. Walikuwa wakiandikiwa kombe. Sasa mimi nataka kusema sina rai kwenye hilo la kombe kwamba inafaa haifai, lakini nataka kuzungumzia jitihada. Nimeona walimu ambao kazi yake ni kumwandikia mwanafunzi wake kombe anywe ili apate ufahamu bila kutumwa na mzazi. Hawa walikuwa walezi, shekhe. Ana uchungu kwamba kwa nini mwanafunzi haelewi. Mwalimu alikuwa hasubiri apewe taarifa na mzazi kwamba mwanangu haji leo shule au hajaja, au yeye hamtafuti mzazi, fulani yuko wapi? Hayupo, nendeni mkamlete. Jamani, wazee wanaelewa hili. Unaletwa bwana, kama uko kwenye mazambarau huko mizambarau, sijui na mfurusadi sijui nini, utaletwa shekhe, umepauka, utaletwa madrasa. Wamekukamata, wamemkamatia wapi? Alikuwa kwenye mazambarau, kwenye mapera, unaletwa. Ukishaletwa pale bwana, unapigwa mboko, wala mzazi haambiwi, na utarudi nyumbani kimya kimya, na kesho utakuja. Hao walimu walikuwa concerned, yani anataka aone mabadiliko ya tabia kwa mtoto. Sasa malezi na kuhudumia ni vitu ambavyo vinakutana maeneo, vinaachana maeneo mengine. Kwenye mantiki na lugha wanasemea hilo, yani kuna maeneo yanakutana kwamba miongoni mwa malezi ni kutunza, lakini si kila kutunza ni malezi. Kuna kutunza kwingine kuna haribu, hasa mtoto anapopewa kila anachokitaka. Sasa tizama upande wa kiroho, nimewahi kusema hapa, mtoto anatizama nini kwenye TV? Sio mujarada kumwekea TV tu, anatizama nini? Wazazi mnapokaa mnazungumza nini mbele ya mtoto? Anasikia nini? Sio kuna lugha akisikia mzazi, mtoto kwa mzazi inamharibu. Na mimi nimesema wakati fulani hapa, nakumbusha tu kwamba wakina mama wakiwa wanasukana, alafu kuna mtoto amekaa pembeni kwenye mkeka anacheza na vitu vyake pale, alafu wamama wanapiga umbea kusema jirani, wanamharibu yule mtoto. Lakini wao wanaamini mtoto haelewi chochote. Mtoto kontena lake la kuingiza vitu ni kubwa kuliko la mtu mzima. Mafaidi yanaingia tu, anayatia anayatia anayatia, yanakuwa ni sehemu ya maisha yake. Na nyinyi mnamuona yuko bize, lakini yanaingia pia yale. Ule umbea wote unaingia, kumsema jirani, kunina, vyote vinaingia. Basi angalau imebidi ufanye hivyo, imebidi hiari yako, basi mwambie hata mtoto, basi hebu tupisheni kidogo, haya mseme ya kwenu hayo, ili msipate dhambi mara mbili, ya kusengenya na ya kuharibu mtoto. Sababu malezi ni hivyo. Narudia tena kwa wale ambao hawakuwahi kusikia, tumewahi kusema, tumezoea kuona kwamba mtoto wa kazi ambaye hukumlea wewe anakuja kwako, anaishi kwako, ni kitu kizuri, mashaallah, wanatufanyia kazi kubwa sana. Lakini jitahidi kumlea na yule aishi kama unavyotaka kwenye nyumba yako, kwa sababu analala na watoto wako, eh? Na siku hizi kuna simu, anazungumza na nani usiku? Kijana yule alokutana naye dukani, ulipomtuma dukani akanunue kibiriti, kisha usiku wakati wamekaa kitandani, yule mtoto wa kike anazungumza na kijana wa mtaani, alafu na mwanao yuko pembeni, anajifunza vitu vibaya sana. Na wewe kwa sababu una binti amepevuka, unamtuma dukani, unaogopa atachokozwa, unamwambia nenda na mdogo wako. Yule mdogo ndo hirizi, kwamba asichelewe kule na kwa sababu yuko na. Lakini yule mtoto pia hajitambui, akifika kule anamwambia niko na fulani, si unaona baadaye. Yule mtoto jamani, hawa watoto wadogo msiwadharau, wana capacity ya kuelewa ya ajabu. Wewe jaribu kukumbuka miaka 7 8, vitu unavyokumbuka vya ovyo vya zamani uliwahi kuviona viko kichwani, unavikumbuka, sio? Na ndio maana Mtume katufundisha watengwe katika vitanda ukifikia umri fulani, hata kama ni ndugu. Vituko vyote vya mahusiano ya kijinsia vingi, asilimia kubwa vinaanza ndani ya nyumba ya mtu, baina ya ndugu. Huu ni ukweli. Mkitaka kuamini, kawaulizeni watu wanaofanya kazi za ustawi wa jamii, kesi zinazokwenda kwenye meza zao, hamtoamini shekhe. Lakini ndio ile funika kombe mwanaharamu apite, hayaendi akafikia hatua yakawekwa kwenye media. Lakini wale wenye kufanya kazi za kusuluhisha na mambo ya ukatili, Huwa wanafikia mahali wanasema jamani, lakini haya yaishie hapa hapa, nimekubali, yamekwisha, yamekwisha, nendeni. Lakini kuna mambo ya ajabu yanafanyika. Sasa malezi ni kutizama upande wa kiroho, wa kimaadili, wa kinafsia, kwa lugha sasa hivi wa kisaikolojia. Usiathiri saikolojia ya mtoto. Ukatili wake utatokana na vile vilivyomzunguka, vitamfundisha ukatili. Lugha za wazazi, TV ya mapambano tu, kuuana nini, inamtengeneza mtoto anakuwa kidogo na ukatili. Kuna vitu vingi sana. Ndio maana utafiti umeonyesha matajiri wakubwa katika nchi za kimagharibi hawana ma TV kwenye majumba yao. Pili, simu inawekwa pembeni, yani anaitumia wakati anahitajia. Kuna orodha hata naweza kukutajia baadhi ya watu, akiwemo yule Yuval Noah Harari, anatizama ndio mufakiri mkubwa wa kimagharibi sasa hivi, hana smartphone. Anasema wanaishi vipi huyu shamba? Lakini mbali na kupata mambo mazuri tunayapata, lakini usipoangalia mtu mzima unaharibikia ukubwani kupitia vyombo hivi. Sio anasema usiharibikie ukubwani kama boga, unaharibikia ukubwani Sheikh kupitia vyombo hivi. Lazima uwe na self control, udhibiti wa nafsi. Utaona mtu mzima amekaa tu nini, lakini imekwisha bado niekee, anamuita mtoto, anakesha Sheikh, anakesha Sheikh. Ujana wake na utoto wake wote anamalizia kwenye simu, anafanya qadha kwamba hakuwahi kupitia kwa sasa vimemjia ghafla vyote, mafaili yote yamemjia sasa, anamwambia yale yote uliyokosa yako hapa. Mtu mzima anaharibika. Kwa hivyo, na dunia imetupeleka huko tuharibike shekhe. Tukishashughulishwa na mambo hayo, wenye malengo yao wanapata nafasi ya kupenya, wanakwenda zao. Msishangae kwamba kuna timu za mpira zikifutwa, wanasiasa wa kwanza watasimama, lazima zirudi. Jamaa, kama watu washughuliki na mpira watashughulika na nini shekhe? Si watakuandama wewe mwanasiasa alafu nchi haikaliki. Acha watu wapate vitu vya kuwashughulisha bwana, wawe bize kule, alafu mambo mengine yaende, sio? Na dunia imefanya hivyo, ikashughulisha watu na mambo ya ovyo ovyo, alafu wenye malengo yao wakaendelea na safari, wakafikia malengo yao. Sio kama tumeelewana? Naam bwana, tukomee hapa inshallah. Ziara salawat.